Karibu sana mtazamaji katika sehemu yetu ya kwanza ya kipindi chetu hiki cha Mtazamo Huru, na mada yetu ya siku leo tunakwenda kujadiliana hapa kwa pamoja kwamba kwa nini baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa ndio chanzo cha mmomonyoko wa maadili na ushabiki wa mambo mabaya yasiyofaa katika jamii. Hii ndio mada ambayo tunakwenda kujadili kwa siku ya leo na wale wajumbe ambao nimeweza kualika. Tutakuwa naye hapa Baltazari Mashaka, ni mwandishi wa habari kutoka Uhuru Publications. Baltazari, karibu sana.
Shukran.
Tutakuwa naye pia Idi Mumba, ni mwandishi wa habari kutoka Global TV. Brother Idi, karibu sana.
Nashukuru sana.
Tutakuwa naye pia Anwari Saidi, ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Anwari, karibu sana.
Asante sana.
Bila shaka kila mmoja kwa nafasi yake tutaweza kutoa elimu pana kuhusiana na mada hii kwa watazamaji wetu. Uzuri ni kwamba tupo na waandishi wa habari, ambapo ukimwangalia Mzee Mashaka hapa kwa umri wako inaonekana upo katika tasnia hii kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo tumeona ni vyema kutokana na haya ambayo yanaendelea katika jamii tukazungumza kwamba kwa nini baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa ndio chanzo cha mmomonyoko wa maadili na ushabiki wa mambo mabaya. Lengo letu ni moja tu, kuweza kutoa elimu kwa jamii, lakini pia kuweza kuwakumbusha waandishi wa habari wakaweza kusimama katika misingi yao ya kikazi. Na moja kwa moja katika hili Mzee Mashaka, nianze na wewe ukituambia kwanza, tunapomzungumzia mwandishi wa habari tunamzungumzia mtu wa namna gani? Maanake sasa hivi jamii kila mmoja naweza nikasema kwamba amekuwa akijipa sifa hii ya uandishi wa habari. Sasa mwandishi wa habari ni nani?
Asante sana Bwana Sadi. Unapomzungumzia mwandishi wa habari, tafasiri yake ni hii kwamba mwandishi wa habari ni yule anayefanya kazi ya uandishi wa habari kwa kuzingatia miiko ya taaluma hiyo pamoja na kanuni zake.
Na huyu ndio mwandishi wa habari.
Huyo ndo mwandishi wa habari. Ya, sio tu kwamba ukijua kuchukua kalamu ukaandika ukachukua notebook au ukabeba kamera tayari wewe ni mwandishi wa habari. Lazima upite katika nyanja za kitaaluma, ujue miiko, misingi na maadili ya taaluma hiyo, ambayo hayo maadili pia yana kanuni ambazo zinakuongoza au zinamuongoza mwandishi wa habari kuifanya kazi yake kwa weledi.
Kama ambavyo mwanzo nimezungumza kwamba ukija kuangalia kwa upande wa jamii, baadhi ya wanajamii ama wanajamii wengi wamekuwa wakijipa sifa hii ya uandishi wa habari, na hii ni kutokana na maendeleo ya teknolojia. Kila mmoja ana akaunti yake ambayo anajua ni namna gani yeye anaweza kaiendesha akaunti ile. Sasa mtu kama huyu tunamzungumzia vipi?
Kwa ujumla teknolojia imekuwa na ukuaji wa teknolojia una athari zake na faida zake. Sasa katika hili eneo lenyewe hili, nachojaribu kukiangalia kwa haraka haraka, changamoto iko kwa wasimamizi wa sheria, kwa sababu ziko taasisi ambazo zinasimamia taaluma ya uandishi wa habari. Hali kadhalika kuna vyombo vya habari ambavyo vimesajiliwa. Sasa ukienda kwenye eneo hilo, wanaosimamia usajili wa vyombo vya habari wanafahamika, mamlaka yenyewe ndo nasema au nachelea kusema imeshindwa kusimamia sheria zake ipasavyo, kwa sababu haiwezekani tu mtu akatoka hapa leo akaenda Seketura akawa daktari akavaa joho akaingia akaanza kuwahudumia wagonjwa, au muuguzi, au mtu akaenda akachukua harubini akaanza kupima sampuli za watu bila kuwa na taaluma hiyo, haiwezekani. Kwa hiyo
Lakini Bwana Mashaka, sheria zimekuwa zikiwekwa wazi kwa mtu ambaye atakiuka ama atakuwa na ataandika habari za kishabiki. Sheria zimekuwa zikiwekwa wazi kwamba kutakuwa na adhabu zake.
hili liko wazi kwamba tunaita ni ule uandishi wa ushabiki una madhara yake pia. Madhara yake unaweza ukajikuta unaichonganisha jamii kwa kuilisha kitu ambacho hakina uhalisia. Kwa maana kwamba kile ulichokipata kama mwandishi wa habari hujakichuja, Huja kitafiti, wewe ukatoka nacho tu hivyo hivyo bila kujua uhalisia wake.
Na.
Kama ni tuhuma, basi tafuta undani wa tuhuma hizi, upande huu unaotuhumiwa na upande unaotuhumu. Ukishapata zile pande zote mbili, kuna kitu kinaitwa uwiano. Sasa kama huja balance, ukalipuka tu na kile ulichokipokea, unailisha jamii kitu ambacho hakijapikwa na kikaiva.
Naam, ni kushukuru sana Mzee Mashaka. Ndugu yangu Idi, hapo kwa upande wako labda tumekwisha mjua sasa mwandishi wa habari na tumeona kwamba baadhi ya wanajamii wamekuwa wakijipa sifa hii, kitu ambacho ni si sahihi. Labda sasa ni zipi sifa za mwandishi wa habari?
Nasema kwamba nachelewa kurudi kwa Brother Mashaka hapa kila alichozungumzia sifa za mwandishi wa habari. Sifa za mwandishi wa habari ni mtu ambaye yani ni mwanataaluma, alafu pia anajua ethics zake, miiko ya uandishi wa habari. Lakini sasa hivi tatizo ambalo lipo, ambao kila mtu anayeweza kupiga picha na kuposti au kuandika kitu chochote kwenye mtandao inaonekana ni mwandishi wa habari, lakini sivyo ndivyo. Ethics ndio ambazo zinatuongoza sisi kama waandishi wa habari. Sema tatizo lililopo katika jamii zetu, kuna sasa hivi wanaitwa citizen journalism. Citizen journalism ni watu ambao yani wao wakishaona kitu anaweza kukiposti. Wanatoa information on time. Yani mtu mfano tukio limetokea pap, anapiga picha, anaposti. Umeshanielewa?
Na.
Anafanya kitu pap, anaposti. Lakini kwa mwandishi kama mwandishi hawezi akaposti hiko kile kitu kama hakina uhakika. Tuchukulie mfano, mtu inaweza ajali ikatokea, si ndio? Ajali imetokea, mtu ambaye sio mwandishi, ambaye hao ndio hao tunaoita citizen journalism, ambao sasa hizi ndio wimbi kubwa ambalo limeingia sasa hivi, lipo hapo, ambalo linaharibu taaluma yani ya uandishi wa habari, kwa sababu citizen wameingia kwa kasi.
Lipo hapo na.
Anaweza kapiga picha ajali imetokea pap, akapost, alafu akaandika kwamba watu kadhaa au watu wamekufa sana, sio wamefanya nini. Ndio ile kama kwa mtu anapiga, angalia huyu alivyoanguka hapa, sio angalia nini. Ile ni tofauti. Lakini mwandishi wa habari akifika kwenye lile tukio atatoa evidence za lile tukio kwamba tukio limetokea, ajali, watu wangapi wamejeruhiwa, labda watu wangapi wamefariki, na ajali labda imesababishwa na nini. Na ile ripoti anayoitoa mwandishi utaona kabisa anaeleza vitu ambavyo ni ethic, si ndio? Yaani vitu ambavyo ni vinaeleweka na wewe ukisikiliza unaelewa.
Na.
Lakini ile citizen journalism anaweza akatoa taarifa usielewe amezungumza kitu gani, lakini tu amefikisha ujumbe kwamba ajali imetokea.
Kuna ajali imetokea.
Sasa kwa mamlaka ambazo zinasimamia tasnia ya habari bado na wenyewe wanapambana kulidhibiti hilo, na kulidhibiti hilo ni mpaka kuwepo na sheria ambazo zina limit hivi. Na kingine ambacho kimezidi zaidi ni utumiaji wa mitandao ya kijamii.
Na.
Matumizi ya mitandao ya kijamii yameathiri kwa kiwango kikubwa sana taaluma ya uandishi wa habari.
Na labda pia unafikiri urahisi unatokana na nini watu wengi kuivamia fani hii ya uandishi wa habari? Si kwamba fani nyingine hazivamiwi, zinavamiwa, lakini si kwa asilimia kubwa kama ambavyo huku kwenye fani ya uandishi wa habari watu wanaivamia.
Fani ya uandishi wa habari imevamiwa kwa kiasi kikubwa kwa sababu kwanza wakati inaanza, si ndio, teknolojia ilikuwa iko chini sana. Wakati teknolojia inakuja, watu wakaivamia kwa nguvu zote, wakakutana na tasnia, kwa sababu huwezi ukasema kwamba labda udaktari, si ndio, teknolojia imekuwa kwamba mtu from nowhere tu anaweza akaja akafanya kitu fulani, lakini au daktari hawezi kutibu kwa kutumia simu, si ndio? Yaani hawezi kujua kwamba huyu mgonjwa anauma kitu fulani, ampige picha au afanye nini, ajue kabisa huyu anaumwa ugonjwa fulani. Kuna vifaa ambavyo vinatakiwa, lakini kwenye tasnia yetu imekuja kwa ukuaji wa teknolojia sasa.
Vinatakiwa.
Matumizi ya simu yanatumika kutoa habari na kukusanya habari kupitia simu.
Naam, ni kushukuru sana.
Ndio.
Brother Anwari, kwa upande wako tungependa kusikia tunapozungumzia swala zima la mmomonyoko wa maadili, kwa sababu kikubwa ambacho tunakizungumza hapa tunaona kwamba Baadhi ya waandishi hao wamekuwa ndio chanzo cha mmomonyoko wa maadili. Labda tufafanulie, tunapozungumzia mmomonyoko wa maadili ni katika hali gani tunaweza kusema kwamba hatua hiyo maadili yetu yamemomonyoka?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwa kweli tathnia ya habari ina harmonize, inaweza ikanyanyua maadili kwa maana ya positively na inaweza ikayaharibu maadili maana ya negatively.
Na.
Sasa jambo hili ukubwa wake unaanzia tu pale kwamba katiba inamruhusu mtu kupata habari, ibara ya 18, kwamba mtu ana haki ya kupata habari, kupokea habari na kutoa habari. Hizi habari zinakuwa zina nyanja zake nyingi sana kijamii, humo mambo ya society, jamii inakuwaje, kuna mambo ya kinchi sasa, yani ya kinchi, ya kiujumla, ya kimaendeleo, ya kiafya, ya kidini. Sasa mmomonyoko wa maadili unaanza hapa tunapoanza kusema kwenye citizen journalism, hawa waandishi wa habari wasio rasmi.
Journalism.
Kwanza kuwaita tu mwandishi wa habari tunakuwa tumekosea. Hawa ni warusha habari, sio waandishi. Hata kama ameandika yeye habari, ili ikamilike ina vyanzo vyake, ina chanzo chake, kutoka kwa nani kwenda kwa nani.
Na.
Sasa hawa watu wasio rasmi umeona wanavamia maeneo, ukianzia hata kwenye makumbi ya ibada, watu wanarusha habari, wanaeneza propaganda hata kwenye ibada, kwenye ibada zile wanazoziamini kupitia tamaduni zao. Kuna watu wanaamini kabisa kwamba ili mtu mfikie Mungu unatakiwa kufanyiwa haya na haya. Jamii inapoona kwamba mtu ameenda kwa mchungaji yule hazai, anashikwa shikwa na yule muumini ambaye ni kiongozi wa kidini, sehemu ambazo ni private, watu wanabeba zile na kuzirusha, si habari hiyo, tayari ni journalism ambayo ni citizen journalism. Wanaanza kuichafua jamii kwa kuonesha maadili kwamba vitu hivi kiwa yake ni hii. Hiyo ni kijamii. Wengine wanaonesha nyanja za kimaisha tu kwamba mfumo huu wa ukahaba au nini, watu wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanafanikiwa. Inaharibu maadili. Hoja kubwa ni kwamba habari ipi inaifaa jamii na unaituma kwa jamii ipi? Yaani si kila linalopaswa kutumwa linatumwa tu. Unatakiwa kujua context ya hiyo habari, unaituma kwa nani, unamtumia nani, wapokeaji wa hiyo habari ni watu gani. Makundi mengi yanayochipukia yamepotezwa sana na mitindo ambayo imewekwa kwenye hizi vyombo vingi ambavyo sasa vinatupasha habari vya kiteknolojia. Mabinti wanaharibika wengi kupitia vyombo vya habari, vijana wanaharibika wengi kupitia vyombo vya habari, mbinu chafu zinafundishwa mle. Sasa hayo yanakuwa sio habari, ni mipashano ya taarifa ambayo haina ethics katika jamii. Hiyo
Labda kwa upande wako nafikiri ni kitu gani kinakosekana kwa hawa waandishi ambao wamekuwa wakishabikia mambo haya mabaya na ambao wamekuwa ni chanzo cha mmomonyoko wa maadili? Kipi kinakosekana kwao?
uadilifu, kwa sababu ukishamuita mtu ni mwandishi, ukisha tulifaa kule zile habari tulizipa lugha gani?
Habari za uchochezi.
Zile za habari zile za uchochezi, kwa sababu uchochezi si lazima uwe katika serikali tu. Uchochezi upo hata katika jamii na jamii. Kuna watu umewahi kushuhudia mauaji mengi hata yamefanyika maeneo mengi tofauti, ni kwa ajili ya habari nyingi ambazo zilikuwa si rasmi. Mtu amekaa anatengeneza chanzo chake tu cha habari, familia fulani ya mtu kafa, maiti yake imeokotwa sehemu. Wale wasio rasmi anakuja na waliomuua wale ni familia fulani na fulani, walikuwa wanamdai, watu wanatengeneza skendo. Ndugu wanaamua kuerupt kwenda kulipa kisasi, kumbe mtu alikuwa na mambo yake na maradhi yake, amekutwa amedondoka sehemu afanya. Kwa hao waandishi wasio rasmi hawa ndio wanachangia kumomonyoa maadili, kwa sababu hawafati.
Na.
Ili wewe mwandishi wa habari tukiwe na source, lakini sio source kila source inatakiwa iwe reliable and credible source ya habari.
Sasa sisi tumekuwa na mihemuko tu ya kuandika kwa sababu ya kila jambo linalotuijia, na hii imemomonyoa sana maadili ya watu wetu kwenye visasi, kwenye utamaduni, kwenye sanaa na hata kwenye malezi na makuzi.
Naam, ni kushukuru sana katika hilo. Mzee Mashaka, nikirejea kwako hapa, kwa upande mwingine ama kwa inavyozungumzwa katika jamii, inaonekana pia nyie ambao ni wakongwe katika tasnia hii ya habari mmekuwa mkiweza kuwatumia watu ambao hawana uzoefu katika tasnia hii ya uandishi wa habari kuweza kuendesha zile blogs ambazo nyie ambapo nyie mmezianzisha
Ukirudi kweli kama alivyosema Comrade, ibara ya 18 inampa mtu uhuru wa kupata habari na kutoa habari.
habari.
Sasa uhuru huu watu wanaotumia vibaya. Wanaotumia vibaya kwa sababu gani? Wanapozichukua zile habari na kuzipublish kwenye vyombo vyao bila kufuata kanuni za uandishi wa habari, wanakuwa wanakosea. Sasa kuna aina mbili za habari ambazo mimi naweza nikasema kuna constructive story na destructive story. Sasa hawa watu nadhani wamejikita sana sana zile, mimi nasema ni taarifa ambazo zinalenga kubomoa, si kujenga. Unaona?
Na ni vizuri ukatuambia hapo pia kwa upande wa lugha ya Kiswahili katika hizo aina mbili ambazo umezitaja.
Yani kukosoa na kujenga.
Na
Destructive na constructive.
ndio kukosoa na kujenga. Labda sasa mpaka tunapozungumza hili ni yapi sasa madhara ya mwandishi kutumia kalamu yake vibaya?
Madhara ambayo yapo, madhara ambayo hayajaonekana moja kwa moja, lakini yapo ambayo yameshaanza kuonekana moja kwa moja. Ndo kama hiyo tunayozungumzia, mmomonyoko wa maadili umebebwa katika misingi ile ile ya ukiukwaji wa maadili ya kitaaluma kwa waandishi wa habari. Pale ambapo walistahili kuliweka jambo likawa katika usahihi kwa kuhoji kwanza, hicho cha kwanza. Ukihoji utajiuliza maswali, utamuuliza maswali mwingine na mwingine ambaye ni chanzo cha lile jambo ambalo unataka kulipeleka kwenye jamii, kuilisha jamii kwa ujumla. Sasa ukishahoji utapata uhalisia wa kile ambacho unataka kukipeleka kwa walaji.
Labda pia kwa katika hali kama hiyo, unafikiri hatua zinachukuliwa ama hazichukuliwi kwa wale ambao wanakiuka miiko ya uandishi wa habari?
Kwa namna moja au nyingine hatua zimechukuliwa kwa baadhi, si kwa ukubwa sana. Nikirejea nyuma, kuna vyombo vya habari kama mfano magazeti ndio yamekuwa yakiadhibiwa kwa muda mrefu kwa kufungiwa, lakini katika hili la mitandao ya kijamii hatua sidhani kama zimechukuliwa kwa kiwango ambacho kinastahili, kwa sababu kama hatua zingekuwa zimechukuliwa, haya tunayoyaona leo yasingelikuwepo, kwa sababu mtu anafanya hiki anakipeleka kwenye jamii vile vile kilivyo, jamii nayo inakibeba. Na ukumbuke jamii yetu inaamini asilimia kubwa kwamba mwandishi wa habari akilisema jambo kwa 90% linakubalika, ni sahihi. Sasa hawa wasiochuja na wasiokuwa na vyanzo rasmi, ili mradi tu yeye ana kamera, ana kalamu, ana notebook, ana blog yake, analibeba kama lilivyo, bado ni changamoto. Hapa sasa ndo mamlaka zinapaswa zisimame kuhakikisha kwamba zinailinda tasnia ya habari ili kuipa jamii habari ambazo ni sahihi na zenye uhakika, zilizopikwa na zikapikika.
Naam, shukran sana. Idi, tunaweza tukaishawishi vipi jamii ikaweza kuwa na inapotaka kujua taarifa kile ambacho kinaendelea katika dunia, basi mimi niweze kuingia katika kufuatilia chombo fulani na chombo ambacho kinatoa taarifa ambayo ni sahihi?
Namna ya kushawishi jamii ni namna kwanza chombo husika au mwandishi husika kwa taarifa ambazo anazitoa, kwa sababu tukija kuangalia hata pamoja na kuwepo kwa wimbi kubwa la citizen journalism, lakini bado mtu akiona taarifa kwenye eneo fulani atasema hebu niangalie chombo fulani kwanza kimeposti kinasemaje. Kwa hiyo inamaanisha kimeweka, yani kimemjengea mtu kuwa na imani na kile chombo. Kwa hiyo namna ya kuishawishi jamii ili iweze kuamini waandishi wa habari ni namna ya utoaji wa taarifa ambazo ni sahihi na ambazo zinaeleweka, ambazo zinajenga jamii. Lakini kwenye mmomonyoko huu
Maadili.
wa maadili, let's say nitaweza nikasema inawezekana ikawa waandishi au vyombo vya habari vinahusika kwa namna moja au nyingine, lakini kuna maeneo mengi sana ambayo yanapelekea mmomonyoko wa maadili unakuwepo. Tukiangalia hata tasnia hii ya sanaa kwa ujumla, hiyo ikiwa ni mziki, sijui hizi filamu na nini, namna jinsi zilivyo na jamii yetu namna jinsi ilivyo, yaani utakuta kwamba kuporomoka kwa maadili kuna nyanja nyingi sana ambazo zinapelekea kwamba kuhakikisha ati nani maadili yanaporomoka katika jamii zetu. Sasa kwa sisi waandishi, kinachotakiwa sasa kufanyika ili tuweze kuifanya jamii yetu iwe na maadili, kwanza ni kutoa taarifa ambazo ni sahihi. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho kinatakiwa kufanyika. Lakini pia mamlaka zinazohusika na masuala ya kudhibiti maadili pamoja na mienendo ya tuseme ya habari kwa ujumla inatakiwa zichukue wajibu wao, kwa sababu ukija kuangalia kufungiwa kwa magazeti, kufungiwa kwa vyombo vya habari vya kwenye mitandao ya kijamii na TV, redio, si ndio? Unakuta kwamba kipindi fulani kimezungumzia kitu fulani ambacho kinagusa labda mamlaka fulani hivi, si ndio? Ndio kinafungiwa. Lakini ukija kuangalia yani mtu ameposti taarifa ambayo inaharibu maadili ya Watanzania au ya jamii, si ndio? Hatua hazichukuliwi kwa sababu ukija kuangalia mfano taasisi ambayo inasimamia hao wasanii wa muziki pamoja na filamu, si ndio? Kuna miziki fulani ambayo yani inapigwa, yani ukisema ukiwa nyumbani umekaa
Na familia.
na familia yako, yani huwezi kuangalia. Umeshanielewa? Ni kwa sababu gani?
Na.
Kwa sababu maadili hayapo, yani nyimbo zinatolewa tu zinaenda zinaenda. Sasa na bila kufahamu kwamba hicho kitu kinaharibu maadili, media kama media na zenyewe zinachukua jinsi ilivyo
Na. Inazipeleka.
inazipeleka.
Labda tukirudi katika upande huu wa mwandishi wa habari, labda tulizungumze kama waandishi wa habari, ni vipi tumeweza kuzipaza sauti zetu katika jamii, kwamba kuonesha kwamba katika tasnia hii msituingilie kutuingizia vitu ambavyo ni vyanzo vya mmomonyoko wa maadili. Tumeweza vipi kufanya hivyo?
Hivyo vitu tumeweza kuvifanya na kupitia maandishi ambayo tunaandika, lakini unajua teknolojia imekuja Tanzania au nchini kwetu huku, si ndio? Na watu wameipokea kwa kasi kubwa. Kwa hiyo ile kasi kubwa ambayo imekuja kwenye teknolojia imekuta waandishi na wenyewe kwenye ile kasi walikuwa bado hawajaifikia, si ndio? Wakuta kuna watu wengine ambao ni sio waandishi, lakini teknolojia imekuwa kubwa, na ndio kwa maana ukija kuangalia kuna baadhi ya vyombo vingine vya habari wanachukua mtu kutoka yani sehemu nyingine ambayo hana taaluma, na hicho ni mojawapo ambacho kimepelekea yaani mmomonyoko wa maadili unatokea, kwa sababu unakuta mtu amepewa kipindi serious, lakini saa hizi wanakuambia wanakiendesha kwamba info entertainment, si ndio?
Na.
Yaani kipindi ambacho kina mtu anakiendesha, yani burudani sio burudani, vichekesho sio vichekesho, anatoa na taarifa humo humo ndani, si ndio? Sasa unakuta program nyingi ambazo za redio saa hizi zilizopo na TV sasa hivi wanasema za kisasa, si ndio? Zina hicho. Sasa anachukua mtu mwenye taaluma anasimamia maadili, umeelewa?
Na.
Sasa Citizen journalism ambaye yeye ni muongeaji sana, ambaye ndio anaendana na hicho kipindi cha Info Entertainment. Kwa hiyo utakuta anatoa maneno ili mradi msikilizaji au mtazamaji wake afurahie, lakini ukija kuiangalia zaidi ni yanaporomosha maadili kwa jamii ile ambayo inasikiliza.
Naam, ni kushukuru sana katika hilo. Anwar, kwa upande wako, kutokana na haya ambayo tunayazungumza, unaweza ukatupa kwamba kuna utofauti gani mwandishi kuliibua jambo katika jamii, lakini pia na kulifanyia uchochezi jambo lile ama kuliandika kiushabiki?
Asante sana. Kuna mambo hayo umeyataja ni mawili, japo la pili haliwezi kupatikana bila la kwanza. Mwandishi yoyote anapaswa kuwa muibuaji, kwa sababu ili habari ziwafikie, hii ni fasihi.
Na.
Fasihi itakuwa ni fasihi andishi, aidha fasihi simulizi, lakini ina malengo mawili kati ya fanani na hadhira. Yeye anataka afikishe nini kwa hadhira, wapate nini kutoka kwake.
Na.
Kwa huyu lazima aibue. Kwa ataanza kutafuta vyanzo, sio kwamba havipo, ni mambo ambayo tayari yapo, lakini hayana wigo mkubwa wa kujulikanwa kwake. Sasa mwingine anayachochea, kuyachochea kwa dhana mbili, kwamba hili jambo aidha litampa publicity, yani litamfanya aonekane ni muibuaji mzuri kwa kulichochea jambo lile, kutokana na muktadha hilo jambo lilivyo, kwamba lina faida gani kwa jamii na lina madhara gani kwa jamii, na je, jamii anayoipelekea wanapenda sana vitu vya madhara, vya kugombanisha, vya kuchokonoa, au wanahitaji tu kujua habari basi iwe. Kwa mfano kwenye nani ya leo imesema tu hapa kwamba uchochezi wa mambo mabaya, kushadadia jambo. Serikali, sisi tuna waandishi, lakini waandishi hawa si tunapata habari si kwa lazima wao waandishi wa ndani ya nchi. Tunapata hata habari zingine kwa waandishi wa nje nini ya nchi, kwa habari zetu wenyewe. Watu wa nje ya nchi wanaweza wakatuma habari, mfano tu kuhusu nchi yetu, mauaji yametokea sehemu fulani, mauaji haya yanahusisha polisi. Hiyo ni media tu. Sasa wale wapo katika kustaajabu ile hali, wanauliza kulikoni Tanzania, kulikoni Tanzania, kuna jambo moja mbili, kulikoni? Wapo katika hali ya kushangaa. Mwandishi wetu wa hapa, kwa sababu ya kutokujua kwamba wale walikuwa katika kushangaa kulikoni, tena habari mbaya, yeye sasa bila kuwa na evidence, bila kujua operation gani zimefanyika, bila kujua ni nini kimetokea, yeye anaanza kuichochea kupitia heading aliyoiona external. Huyu sasa anachochea bila kuwa na polisi wafanye hiki na hiki, au raia waamua kuua, wapambana na nini. Kumbe angeenda deep akajua lile jambo, asingeandika alichofanyeje, alichokiandika.
Alichokiandika. Na.
Kwa kinachowapungua waandishi wetu wa ndani ya nchi, wao wanakuwa sio watu wa kufuatilia habari na kuanza kuijua hii habari ina ruin image ya taifa. Kwa sababu hapa kuna mambo matatu hapa.
Na.
Kuna interest za kitaifa. Taifa letu lina associate vipi na mataifa mengine? Tunafanya biashara na watu wengine. Leo tunaweza kuwa na watu wawekezaji wa imani tofauti kabisa. Mtu anasemaje, sheria ya nchi inaweza ikawa ina prohibit mambo silently tu. Kwa mfano hata tuchukulie sheria ya homosexual. Sheria ziko zinaeleza yale mambo. Kwa kuna mambo ambayo ni faragha, sheria haiingilii ndani, ni faragha ya ndani haiingilii. Lakini kuna mambo ambayo unaona kabisa jamii imeprohibit kwetu kwamba kwa tamaduni zetu na nini zetu ni hizi. Mtu anataka ipublish nchi hii aidha kwa kuwachonganisha viongozi wa nchi watoe matamko, Mheshimiwa Rais aridhia, Mheshimiwa Waziri Aridhia, lakini jambo lile kwa undani wake linakuja kwamba ameridhia vipi au amesema vipi. Kwa unaanza kuiataki nchi yako bila kufuata source. Umeenda kutafuta ile source kwamba jambo hili kitaifa lina impact gani, kijamii lina madhara gani, unalitoa kwa ukubwa upi na hadhira italipokeaje, litaspread, itaonekana ni kacha ambayo ni nomo au ni vitu ambavyo silently kama waandishi wa habari kuna mambo mengine wanasema funika kombe mwanaharamu apite.
Mwanadamu apite.
Kwamba huyu kavuliwa nguo, unapaswa uchutame. Wewe unamuibua pale alipochutama, unapublish. Jamii ifikie hatua ione kumbe hivi vitu ni vya kawaida, ni vya mazoea. Kwa mwandishi wa habari asichochee jambo, aangalie kwanza image ya taifa, nchi yetu anaiweka katika nafasi ipi. Unaona, chukulia nchi nyingi tu, Rwanda, Korea, wanaanza kwanza kuangalia maslahi ya nchi yao na zile habari za kuleteana. Kama tuna crisis
Naam, tukomee hapo kwanza, tutarejea. Ni sehemu yetu ya kwanza ya kipindi chetu hiki cha Mtazamo Huru, na kwa nukta hiyo natoa nafasi ya kuweza kupata mapumziko mafupi na kisha tutaweza kurejea na kuweza kuendelea na sehemu ya pili ya mada yetu hii. Usiondoke, endelea kusalia nasi. Shukrani sana mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kutuamini na kuendelea kusalia nasi katika kipindi hiki kizuri, kipindi cha Mtazamo Huru, tukiwa tunaongozwa na kauli mbiu isemayo waza sema sikika. Tumewaza na sasa wakati mzuri ya kuyasema, na mtazamaji unaweza kutusikia. Karibu sana katika sehemu yetu ya pili ya kipindi, tukiwa tunajadiliana hapa kwa nini baadhi ya waandishi wa habari wamekuwa ndio chanzo cha mmomonyoko wa maadili na ushabiki wa mambo mabaya. Mengi yameweza kuzungumzwa na wajumbe hapa, tukiwa naye Mzee Mashaka hapa, mwandishi wa habari kutoka Uhuru Publications, lakini pia tukiwa naye Idi Mumba, ni mwandishi wa habari kutokea Global TV, na tukiwa naye Anwar Saidi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa. Anwar, tulikuwa kwako katika sehemu yetu ya kwanza na ulikuwa ukimalizia hapo kuhusiana na swala zima ambalo ulikuwa ukilizungumzia, kwamba ulizungumzia mambo mawili kwa waandishi wa habari.
kimsingi nilikuwa naongelea uchocheaji wa habari bila kuwa na fakti za habari yenyewe, lakini tunaona waandishi wengi wa habari katika wale wazalendo wa kweli kweli wa nchi zao, mara nyingi katika kuibua na kuchochea huwa wanajaribu kuchochea vitu vyenye faida.
Na
Wanaweza wakafanya tafiti upande wa mazingira, wakaibua jambo kwamba wenzetu tumeona namna wanavyoconserve mazingira yao, wanavyoyatunza, wanafanya 1, 2, 3 katika kuyatulaizi mazingira. Unachochea sasa kwamba watu wakiamua kutunza mabustani yao, miti yao, miche yao, ziwa lao, bahari yao, mito yao kwa namna hii na hii, itasaidia nchi.
na
Lakini mtu anapoibua, anapowaza jambo ambalo lina ruin image ya nchi bila kuwa na undani, au kuruin, kuangamiza umoja wa familia au umoja wa jamii hiyo husika, hawa wanatakiwa wawekewe kidogo governor, kwamba tunapenda kweli habari za kukosoa, kuelimisha, kufurahisha, zote ziwe ni habari, lakini kama tunakosoa basi iwe internally kwamba sasa hapa tunaimulika serikali, hapa tunaimulika wizara, hapa tunamulika jamii. Kuna wizi. Habari ya wizi si ni yetu, tukiibiwa sisi, umepata inputs zako zifuatilie kiundani na tupate post. Sio kitu umekishadadia tu huko, umekileta, unahisi umekiibua na kukichochea, matokeo yake kinaenda kupelekea taharuki kwenye jamii. Kuna sheria ilitungwa mwaka 2016 ya habari, lakini Juni 2023 ilikuwa inafanyiwa marekebisho, maboresho, ambapo tuliona hata watu wa tume za haki za binadamu walikuwa wakisema waondoe ule ujinai kwamba Habari yoyote, yani habari iwe ni upungufu tu wa kitaaluma, iondolewe ile hali ya ujinai.
na
Lakini bado mimi nawaza sana kwamba kama habari kweli inakuwa ni ya uchochezi, ya kufarakana, haitujengi, haitusaidii kukuza taaluma za biashara zetu, wigo wetu. Afu ikawa unajua, unaweza ukafanya propaganda kwenye ukuzaji wa nchi, ukuzaji wa biashara, ukuzaji wa taaluma, ustawishaji wa mazingira. Unafanya promo, ukatunga, ukaibua jambo ukisema uchumi wa blue. Sasa Tanzania imekuwa uchumi wa blue hivi, ukaweka plagiarism, ukafanya falsified data, lakini kwa nia njema isiyo na madhara, kwamba uchumi wa blue sasa Tanzania hivi na hivi. Hata kama ukiongeza mambo ambayo yana positive impact, tutasema kweli huyu kaibua na kachochea jambo ambalo likipata tafiti bora linaweza likaleta manufaa.
Naam.
Lakini mtu akifanya habari ambayo ndani yake inatupelekea kuonekana sisi ni watu wa hovyo, sisi ni watu wa hawa, sheria hii inaweza ikaendelea kuamulika kwamba kale ka element ka ujinai kanaweza kakafanyeje kakaingia. Sasa tunatoka vipi hapo? Tunatoka vipi hapo? Ni kwamba teknolojia sasa ilivyokuwa kubwa, udhibiti wake umekuwa ni mgumu. Yaani maana yake hizi teknolojia, vyanzo vya teknolojia zenyewe zinakuwa zinazidi teknolojia ndani, kwamba watu sasa wana uhuru wa kupotosha, wa kuposti, wa kutuharibia mmomonyoko wa maadili kijamii. Yaani sasa habari za kujiuza, habari za kwenda uchi ndio zimeonekana fashion, habari za kuporomosha elimu yetu ya nchi hii, habari za kututengenezea uadui sisi kwa uadui. Kwa mfano, niliwahi kuona gazeti moja miaka ya nyuma, I was very young, kichwa cha habari kimeandika, hope ilikuwa ni Mkapa apigwa kofi. Kichwa cha habari Mkapa apigwa kofi.
Kupigwa kofi.
Heading imekomea pale tu.
Sio movie.
Kwenda kuisoma habari ile, nafikiri ni gazeti, ni habari kabisa, ni kweli, japo sikumbuki, lakini nilivyoenda kusoma ndani, mwandishi anaelezea bwana aliyejiita Mkapa alizua fujo, ilikuwa si msibani, akiwa amelewa, akapigwa nini? Lakini mwandishi alivyoikuza ile heading pale juu tayari inatengeneza tension. Mtu akisoma tu Mkapa apiga kofi, sio apigwa kofi. Where tena? Yaani mtu anakomea kile kichwa cha habari, hajaenda deep. Kwa how to convey a message ndio ina maana kubwa sana ile message unapotaka kuifikisha.
Naam.
Kwa hiyo
Naam, tukomee hapo, ni kushukuru sana. Mzee Meshaki hapa, kwa upande wako Mzee Mashaka, utuambie kwamba kwa nini maudhui haya ambayo si rafiki katika jamii ndio maudhui ambayo yamekuwa yakitafutwa sana na waandishi wa habari ndio wamekuwa wakiyaibua sana.
Nachoweza kusema kuhusu haya maudhui yanayotafutwa au yanapendwa, yanavutia, ambayo yanapendwa na jamii, mi nadhani jamii haijaelewa tu kwamba wanalishwa sumu ambayo ni ngumu, itakapokuja kuisha itachukua muda. Kwanza, waandishi wa habari hawa hasa wa mitandao ya kijamii, mimi ushauri wangu kwao, ushauri ambao naweza nikautoa kwao ni kwamba wawe tayari kuingia in deep kama alivyosema Anwar. Wasiamini kwamba kila jambo linakwenda kwenye jamii bila kuhoji chanzo chake na misingi yake, imetoka wapi, kwa nini, kwa nini. Ukijiuliza kwa nini, kwa nini, utapata majibu, afu utapeleka kitu ambacho ni sahihi kwenye jamii ambayo unaihudumia. Lakini pia bado kuna kitu ambacho mimi naweza nikasema, kuna waandishi wa aina mbili. Waandishi wa kwanza ni wale wa maslahi ya umma. Huyo mtu anaishi katika P3. Hizo P3 ndo zinamuongoza, anataka atafute nini, aandae nini, azalishe nini kwa ajili ya jamii. Kuliko huu uandishi wa kudandia, umekuta tukio halikuwa kwenye mpango wako, Mpango kazi wako wa siku hiyo, kwamba mimi nataka nifanye hiki kwa ajili ya hiki ili nipeleke kwenye jamii kitu ambacho kimekamilika. Sasa lazima uishi, mwandishi wa maslahi ya umma lazima uishi katika P3. P3 maana yake ni kwamba kuna mpango, plan ile, alafu kuna maandalizi preparation, na kuna production, uzalishaji. Ukiishi katika hivyo vitu vitatu, ninaamini hata ile jamii unayoifanyia kazi itajua kwamba huyu anafanya kazi kwa maslahi ya umma. Utaibua vitu ambavyo vinaigusa jamii katika maisha ya kila siku. Pengine maji yamekuwa tatizo. Kwa nini maji yamekuwa tatizo wakati bado tuna mtambo sasa hivi chanzo cha maji kinajengwa? Wapi kuna shida? Kwa nini hili linaendelea kuwepo? Ukishapata yale majibu ya kwa nini, kwa nini, kwa nini, utakuwa umezalisha kitu kizuri kuliko kudandia tu kwamba unakuza habari, umekuta ajali, hawajafa watu 10, wamejeruhiwa watu 10, wewe unaibuka na ajali ya ua 10 Mwanza. Huo tunaita ni uandishi wa kupiga chuku. Unaongeza chumvi kupitiliza ili upate wasomaji.
Na
Hayo hayo ambayo ndo unasema sasa kwamba ndo jamii inayahitaji. Sasa ili tuondoke huko, lazima watu wasimame kwenye misingi. Uandishi wa habari ni ukweli, uwazi, uaminifu na uadilifu.
na
Ukisimamia hayo mambo, nadhani utakuwa unailisha jamii kitu ambacho kitakwenda kuijenga.
kitakuwa ni sahihi. Naam. Idi, kwa upande wako wewe kama mwandishi wa habari, bila shaka umehudhuria semina nyingi sana namna ya kuweza kuandaa maudhui mazuri na yanayofaa katika jamii.
Ndio.
Labda sisi sasa kama waandishi wa habari tunaweza kusema kwamba tumekuwa tukipewa elimu hizi na mamlaka husika namna ya kuweza kuandaa maudhui ambayo yanafaa katika jamii, lakini sisi ama mamlaka yenyewe pia haijathubutu kuweza kutoa katika jamii kwamba bana, wewe kama mwanajamii unatakiwa tu upate kitu fulani kutoka katika chombo fulani na si wewe uwe muibuaji wa jambo hilo.
Yeah. Semina tunapata nyingi sana za kuhusiana, kwa sababu ukija kufuatilia mfano sasa hivi maadili mengi sana ambao sisi kama waandishi wa habari tunahusishwa. Ukiangalia kwenye vyombo vya habari ambao ni vyombo rasmi, si ndio?
Na
Wana taratibu zao. Ukipeleka habari ya aina hii inarekebishwa, si ndio? Nakwambia andika kwa mfumo huu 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 ambao unalinda maadili ya jamii kwa ujumla. Lakini issue ambayo imekuja ni, si niseme, unajua nchi yetu ya Tanzania, si ndio? Mila na desturi za Tanzania. Hivi nikikuuliza mila na desturi ya Tanzania unaweza ukaniambia ni ipi? Yaani mila na desturi ya Tanzania ni ipi? Ya Tanzania.
mila na desturi za Kitanzania
Za Tanzania. Yaani mtu akitoka labda ametoka Uganda, ametoka Kenya, ametoka Burundi, sio ametoka Ethiopia, sio wapi, akifika Tanzania, mila na desturi za Kitanzania ni 1 2 3, ni zipi?
labda hizo zinaweza zikawa zifahamike.
Sasa kutokana na kuto kufahamika ndio sababu ambayo inapelekea mitandao yani watu wameibukia kwenye hiyo sasa kukopi tamaduni zingine kuzileta kwetu na kuzisambaza, ambazo unajua karne tuliyokuwa nayo na kizazi tulichokuwa nacho, mtu anapenda kuona vitu vya ajabu ajabu hivi. Umeelewa? Yaani vitu vya ajabu ajabu, yani vitu vya kushawishi shawishi, yani yeye ndio anavifurahia hivyo. Na ukija kuangalia mfano sisi ambao tunafanya kazi kwenye hizi channel YouTube, ukifanya program ambayo ni serious program, yani watu hata hawafuatilii. Yaani unaona yani viewer yake yani wanashuka kabisa, yani hata watu hawafuatilii. Ni kwa sababu gani? Jamii inakopi maadili kutoka nchi zingine, yani kutoka mataifa mengine wanakopi, wanaona kwa sababu mataifa yale yameendelea, mila na desturi zao na sisi huku zinatufaa, tukizifanya sisi tutaonekana na sisi tumeshafanyaje,
Tumesha kuwa kubwa.
tumeshakuwa sawa na wao, kitu ambacho sio. Na hicho ndio kinachopelekea kwamba jamii yetu inapenda sana kuangalia vitu ambavyo sio vya kimaadili. Ni kwa sababu tuna copy na kupaste, na hiyo yote imekuja, teknolojia imekuja imetusomba wote, yani imetusomba jamii, waandishi wa habari, viongozi, yani na kila kitu wametusomba wote, wanatupeleka sehemu ambayo hatujui tunaelekea wapi.
Labda kwa haraka haraka tuangalie ni mambo gani ya kuzingatia kwenye uandishi. Mwandishi anatakiwa azingatie mambo gani?
Mwandishi anatakiwa moja, kwanza anatakiwa azingatie kubalance habari. Ninavyozungumzia kubalance habari nadhani unaelewa. Huwezi ukafanya na source A alafu source A anamlaumu source B, alafu ukapeleka habari ya source A tu, source B
Hujampa nafasi ama hujamtafuta.
hujampa nafasi, hujamtafuta. Hiyo inatakiwa kubalance story ili kuweka mizani, kwa sababu sisi waandishi tumewekwa ni kama daraja. Unaelewa? Ni kama daraja. Daraja ambalo jamii ikiwa na shida, mimi naisikiliza. Wameshanielewa. Ili jamii iweze kufikisha habari yake kwa kiongozi inapitia kwangu. Ikishapitia kwangu, mimi lazima nimtafute kiongozi ili aweze kujibu maswali yanayotokana na jamii. Kwa hiyo sisi tuwe kama daraja. Tusimamie misingi ya kuwa daraja, sio misingi ya kuwa upande mmoja, ambao huo tukiwa upande mmoja ndio ile unapelekea kwamba mnaweza mkafika kwenye tukio pap, mna cover story. Unaenda kumhoji mtu, hizo ni changamoto ambazo tunakutana nazo field. Unaenda kumhoji mtu anasema, ni habari yenu ni haipeleki, hampeleki habari zetu. Nyinyi mnaandika habari mnazozitaka. Kwa hiyo ili mwandishi awe mwandishi sahihi na jamii iweze kuelewa umuhimu wa uandishi na jamii iweze kubadilika kuwa katika maadili mazuri, inatakiwa sisi tujisimamie kwa kuandika habari ambazo ni sahihi.
Naam, ni kushukuru sana. Anwar, kwa upande wako tumezungumzia suala zima hapa la maadili ya Kitanzania. Unaweza kutuambia kwamba ni kweli ama kwa muonekano wako kwamba maadili ya Kitanzania hayafahamiki, na kama hayafahamiki ni kwa nini hayafahamiki, na aliyakuwa tunahitaji kwamba tuweze kuwa na maadili yetu, yani tuweze kufuata maadili yetu ya Kitanzania?
Tanzania ni nchi ya Kiafrika. Ni nchi ya Kiafrika. Uafrika una falsafa zake, japo imewawia ngumu sana wanazuoni wengi sana kuandaa ule muktadha wa kuipresent kama African philosophy, kwamba tumekosa slogan.
Na.
Ukiona wale kina Profesa Hountondji si nani University of Nairobi wamefanya tafiti nyingi sana, lakini kwa kifupi, Utanzania ni nini? Utanzania ni nani? Sisi sifa yetu kubwa ilikuwa ni umoja, upendo, mshikamano, kujaliana, kuthaminiana na kuishi as brotherhood. Huo ndio ulikuwa Utanzania. Yaani mtu ni mtu, anapewa haki, heshima na usawa katika jamii sawa sawa. Na ndio maana tukawa na falsafa ya ujamaa. Kwa Mtanzania utamaduni wake ni nini? Ni ujamaa.
Na.
Ujamaa unatosha kubeba essence of human being togetherness, utu kupeleka pamoja. Sasa uandishi huu tunahusianishaje na nani yetu? Kwa sababu sisi tuna utamaduni wa umoja, wa kujithamini, kujipenda, kujijali na bila kuweka utabaka baina yetu. Ndio unaona hapa uandishi wa habari kwa kweli, pamoja na kasoro zingine ambazo nitazimalizia hapa, imesaidia sana. Zimesaidia sana habari kuonesha unyanyasaji wa kijinsia unaofanyika kwa jamii, kwa sababu sio tamaduni yetu. Tumejifunza, wizi mwingi umeibuliwa kupitia ngazi nyingi za kitaifa, za kiserikali, mpaka hata ikulu nyingine, ikulu mara nyingine imepata habari na inashtuka kwamba miradi tuliyoipeleka kwa Tanzania sote ni ndugu, kwa nini imetaka kuwa na upendeleo? Tumetoa bilioni 10 kwa ajili ya kufacilitate hiki mkoa huu, bilioni 10 huku. Mtanzania wa mkoa huu anahoji kama sisi ni wamoja, ni mbona value of money kwenye mradi huu haifanani na mradi ule? Mwandishi wa habari anaibua. Wezi wabadhirifu wa umma Wameshughulikiwa wengi sana kupitia nini? Habari, kwa sababu vyombo vya habari vimekuwa vikiibua mambo ambayo yamekuwa yakituondolea, yakituwekea double standard katika nchi.
Na muda wetu si rafiki, na ningependa utuambie kwamba kwa mtazamo wako nafikiri mwandishi wa habari ana nafasi gani katika jamii?
Ana nafasi mbili, akitumia weledi wake na kuisimamia jamii yake vilivyo, atainyanyua kimaadili. Asipotumia weledi wake na busara kutafakari juu ya habari bila kuichuja, akaileta tu ilivyo za kimagharibi akatuletea, atatubomoa. Kwa hiyo mwandishi wa habari anatakiwa aibue habari mara nyingi ambazo ni constructive na sio destructive.
Naam, ni kushukuru sana. Mzee Mashaka, hapa kwa upande wako ni yapi maadili, muda wetu na ulijibu kwa haraka kwamba tuangalie nini kifanyike ili kuweza kujenga maadili yetu ya Kitanzania, lakini pia mwandishi wa habari akaweza kufuata miiko ya uandishi wa habari.
Msisitizo wangu wa kwanza, mtu anayetaka kufanya kazi ya uandishi wa habari kwanza azingatie miiko ya taaluma yenyewe inapotaka, lakini jambo la pili akasome ili aweze kuyajua hayo maadili na kanuni zake. Lakini jambo la tatu, waandishi wa habari mimi niseme hasa watoa taarifa, nitumie neno hilo, wanaotoa taarifa, sio uandishi ule, kwa sababu ile habari
Naam.
haijazingatia miiko ya kitaaluma inapotaka. Hawa watu wajitahidi sana kuzingatia hiyo miiko ili kuhakikisha kwamba hatuilishi jamii ya Watanzania sumu.
Naam.
Na wasiseme kwamba wana uhuru wa vyombo vya habari. Hapana, uhuru upo sawa, lakini wasiutumie vibaya, kwa sababu uhuru una mipaka yake pia.
Vibaya, naam. Tupate neno la hitimisho kwa ujumla kutokana na mada yetu.
Mimi nadhani kuhusiana na mada yetu ya leo, mimi nizidi kusisitiza tu kwamba uhuru wa habari ni pamoja na kupokea, kutoa, kupokea habari na kutoa pamoja na kusambaza habari. Sasa hasa wenzangu wa mitandaoni, ushauri wangu sasa,
Naam.
kabla ya kudhibitiwa na serikali, wao wenyewe wajidhibiti, wale wasimamizi wa magrupu au online yao wajidhibiti wao wenyewe kulingana na sheria zao walizojiwekea. Wakizingatia sheria zao pia waziweke wazi kwa watumiaji wengine ambao ni lazima watazifuata.
Ni kushukuru sana. Kwa upande wako Idi, neno la hitimisho kuhusiana na mada yetu hii.
Kuhusiana na mada yetu ambayo tumeizungumza hii leo, hitimisho ni kwamba kwa wale ambao tupo kwenye tasnia ya habari, tujaribu kufuata maadili yetu ambayo tunayafahamu, ambayo ni yanafuata sheria na kanuni na taratibu za nchi yetu na taaluma pia kwa ujumla. Lakini kwa wale ambao ni citizen journalism, ambao ndio wanabezi sana kwenye mitandao ya kijamii, basi na wenyewe waangalie habari ambao wanaziposti ziwe ni habari ambazo hazileti taharuki kwenye jamii wala hazileti mmonyoko wa maadili na kusababisha niseme kwamba sitofahamu katika jamii, jambo ambalo wakiacha hivyo, jambo ambalo litatusaidia sisi kama waandishi wa habari kuandika habari ambazo ni sahihi na pia itasaidia kujenga uchumi na ukuaji wa taifa letu la Tanzania, kwa sababu tunafahamu nchi hii ni ya kwetu.
Naam.
Ukiweka kitu ambacho kinaweza kuleta taharuki kwenye jamii au kwenye taifa letu, na wewe ukiwemo huko, inamaanisha hapo tayari unajibomoa wewe mwenyewe. Kwa hiyo kwa sote kwa pamoja tulilinda taifa letu kwa kuandika habari ambazo ni sahihi, ambazo zinaweza zikaleta maendeleo makubwa katika taifa letu.
Naam, ni kushukuru sana. Kwa upande wako Anwar, tumalize na wewe.
Ninamalizia tu kuwaasa waandishi wa habari kwa neno fupi la sekunde kadhaa. Kuna watu walikuwa katika jahazi, ni mfano tu, tupo katika jahazi. Mwandishi anapoenda kutoboa sehemu ya mbele, alafu aliyoko nyuma akacheka, Kwamba ametoboa jahazi hili upande wake, mimi niko salama. Kasahau kwamba maji yakilizidi jahazi ile wote watafanyeje?
Tazama.
Watazama. Maana yake ni nini? Jamii tushirikiane sasa, tushirikiane kutokomeza habari zinazotubomoa sisi na waandishi. Tuwakatae waandishi makanjanja. Na mwisho kabisa, waandishi wasitumike kwa sababu ya rushwa. Wako wengine wanachochea habari kwa sababu ya fedha, wanapewa mafungu kuleta ubaya katika nchi na kuchafua. Hao wasitumike kwa ajili ya maslahi yao kulibomoa taifa lao.
Na wajumbe ni washukuru sana, hakika mmeweza kutoa elimu kubwa sana kuhusiana na jambo hili. Bila shaka mtazamaji wa Mahaasin TV amefaidika na mengi, lakini pia kwa yule mwandishi ambaye ameweza kufuatilia kipindi hiki, naye kuna vitu ameweza kuvipata katika uandishi wake. Hivyo ni washukuru sana mtazamaji wa Mahaasin TV mpaka kufika hapa kipindi hiki cha Mtazamo Huru hakina la ziada. Ni kushukuru sana tena sana mtazamaji ambaye umeweza kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka kufika hapa tamati mwa kipindi. Kumbuka tu kipindi kimesimamiwa na Aisar Karume, mpiga picha ni Hudhaifa Sogora, warusha matangazo wachanganya picha Ibrahim Hussein Hassan Idi Abdulwahid. Kwa pamoja tunakutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea kutoka hapa Mahaasin TV. Wabillahi tawfik, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.